Bila kuweka maneno yoyote, nimkaribishe Mheshimiwa Waziri azungumze na nyinyi, mjue ujumbe aliokuja nao, lakini pia muwapelekee ujumbe huo wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Asante. Shukrani sana.
Asante sana.
Jamani, habari za mchana. Sauti inasikika? Sasa unaona kama sauti yangu leo kidogo iko taifa alipati vizuri.
Hausikii?
Iko imebonyea kidogo.
So,
Hivyo katibu mkuu wetu Gerson Msigwa amesema kwa utangulizi, leo tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 16.
Leo tarehe 16 tumepata heshima ya kutumwa na Daktari Samia kwenda nchini Morocco kupokea na kutimiza ndoto ya wapenzi wa mpira wa miguu sio tu Afrika bali duniani, kijiti cha maandalizi ya AFCON 2027. Kwa utamaduni uliopo, nchi inayoandaa mashindano yanayofuata baada ya kuhitimishwa mashindano yaliyopo hupewa nafasi ya kukabidhiwa na kuanza maandalizi ya mchuano wa 2027 AFCON kama ambavyo Watanzania wengi mnafahamu. Mheshimiwa Daktari Samia amedhamiria kwa dhati na kwa nguvu zake zote kuiweka ramani ya Tanzania katika ramani ya dunia kwenye michezo yote iliyoko duniani. Maelekezo yake mimi pamoja na katibu mkuu na ujumbe tulioambatana nao, wengine tayari wameshaingia kwenye checkpoint wanaendelea na utaratibu wa kuingia kwenye ndege, ni kwamba twende nchini Morocco tukafanye mambo matatu yafuatayo. La kwanza, ametupatia barua mahususi au ujumbe mahususi wa kumpelekea rais wa shirikisho la Afrika la mpira wetu ndugu yetu Motsepe. Ujumbe huo mzito ambao Daktari Samia anampatia rais wa CAF kutokana na kazi nzuri ambayo shirikisho hili lilitambua aliyoifanya Daktari Samia ya kuwekeza katika michezo na kufika hatua ya kumpa tuzo kama rais bora aliyefanya kazi nzuri ya kuinua spoti ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa hela nyingi za hamasa, lakini pia kwa kujenga miundombinu. Kazi ya pili ambayo Daktari Samia ametuma, anasema kwa kuwa Morocco mliocheza nao na Taifa Stars ikaonyesha ushindani wa hali ya juu, basi katazameni na kujifunza mbinu zote walizonazo kuhakikisha kwamba Tanzania 2027 Taifa Stars kama sio kucheza fainali basi kombe linabaki hapa Tanzania. Maelekezo hayo yametupelekea sisi kuambatana na wataalamu mbalimbali ambao wengine tayari wako nchini Morocco wakijifunza mambo mbalimbali, lakini pia na sisi tukiendelea kwenda kuona mbinu zao walizotumia kuifanya timu yao ya Morocco kuendelea kushika hatamu na kuingia kwenye fainali ili Taifa Stars iendelee kuvunja rekodi kama ambavyo imekuwa kawaida yake. Jambo la tatu ambalo Daktari Samia ametaka, Morocco sasa hivi kwa Afrika ndio nchi inayoongoza kwa utalii. Mtakumbuka kwamba Egypt ilikuwa namba 1, sasa Morocco ni namba 1, ina watalii wengi zaidi ya milioni 15. Kupitia michezo Morocco imeshika namba 1. Daktari Samia anataka kupitia michezo Tanzania ishike namba 1 kwa kuwa inazo fursa nyingi zaidi kuliko nchi yoyote ya Afrika. Nikisema hivyo na maana gani? Tutakuwa na watu wanaoenda kuangalia standard za hoteli zao. Kutakuwa na watu wanaoangalia huduma za usafiri. Kutakuwa na watu wanaofuatilia habari ya vyakula. Kutakuwa na watu wanaofuatilia mambo ya utalii kuhakikisha kwamba AFCON 2027 inaacha historia njema ya Watanzania kwa kuimarisha uchumi wao. Nimalizie kwa kusema ni ndoto ya Daktari Samia kila Mtanzania aliyoko nje ya Tanzania, kwa lugha nyepesi mwana diaspora ambaye anayo fursa yoyote ile ya kusaidia na kuisapoti wizara yetu, milango yetu sisi iko wazi, mimi na katibu mkuu pamoja na naibu waziri pamoja na entire team ya wizara yetu.
Kuhakikisha kwamba tunashirikiana nayo. Watanzania niwaambie tu, maandalizi ya AFCON 2027 Tanzania yanaanza tarehe 19. 18 tunakabidhiwa kijiti, 19 tunaanza kazi. Na kama unafikiri utani, mwaka huu mtacheza mpaka kwenye familia, yani mpaka familia itakuwa na mchezo wake. Asanteni sana, tukutane tarehe 19 kwa kuanza kazi ya hamasa, shangwe, na maandalizi haya tunasema, kwa mfano, tulikuwa na kikao cha management juzi, tumesema tutakuwa na mashindano ya wasanii kutunga wimbo bora utakaotumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON hapa Tanzania. Tutakuwa na vikundi vitakavyoshindana, tutakuwa na ngoma watakaoshindana. Tunataka kila engo ya nchi yetu na kila taaluma na kila kipaji kishiriki. Na tukisema hivyo maana yake nini? Tutakuja mpaka na vigezo. Hoteli yako inapaswa kuwa na vigezo hivi ili tuweze kuleta recommendation ya wageni wetu wa AFCON kuja kwako. Ifahamike, wageni wanapokuja wakipata huduma mbaya, haiaibiki hoteli yako tu, sio mgahawa wako tutakaosema vibaya, bali Tanzania itachafuliwa. Na sisi kama wizara tutahakikisha kwamba tunashirikiana na wadau wote wakiwemo na wafanyabiashara kulinda heshima ya taifa letu, lakini kuchochea uchumi wa taifa pamoja na mtu mmoja mmoja. Asanteni sana na natakia kila la heri.